Mwelekeo watu wanangoja, anasema ati baba amekuja anataka kutupea mwelekeo. Lakini kitu tunataka kuambia baba, nani amemuitisha mwelekeo? Hakuna mtu ameitisha Raila Odinga mwelekeo. Wakati Raila alikuwa anaenda AU, hakutuita tuambie kama anaenda. Saa hii they have wasted billions of billions huko AU. Watoto wanakufa hospitali na SHA. School fees ndio hiyo inapanda. Wakisha waste pesa AU, saa hii ndio wanarudi hapa kutuambia ati anakuja kutupea mwelekeo wa nchi. Kwani sisi hatujui mahali tunaenda? Eh? William Ruto ametafuta mahali ya kujificha, amekosa. Amesema sasa atakufa na Raila kwa shingo. Na sisi tuliambia Raila Odinga na tukamwambia vizuri. Mwelekeo ushaambiwa. Vijana wa Baringo waliambia Sifuna juzi, paenda uambie baba sisi hatutaki maneno ya William Ruto. Na bado anazunguka zunguka tu hapa ndani anatafuta mwelekeo. Tunataka hii maneno tunaongea hapa imufikie. Mwelekeo wake apelekee Mama Ida Odinga kwa nyumba. Hatutaki mwelekeo wa Raila Odinga kwa siasa. Na watu wanashinda hapa wakituambia ati oh, Raila alifanya. Hiyo ni alifanya. Alifanya na yaliisha. Lakini kwa saa hii, hii ni generation nyingine inakuja, na hii generation inakuja na uongozi mpya. Unaona? Hii ni generation inakuja, generation mpya. Nataka niseme hivi. Tulia, tulia nimalizie dakika moja bana. Tulia nimalizie dakika moja. Mimi siwezi withdraw. Nimemaliza.
Sikia Raila Amolo Odinga anasema atatoa announcement direction kwa supporters wake, si kwa kila mtu. So usilete feelings. Sawa sawa. So amesema atatoa direction kwa wafuasi wake. Na mimi nataka niwaambie hivi. Amesema anafanya consultations. Na nataka niwaambie Raila Amolo Odinga hataki advice yako. Kitu Raila Amolo Odinga anafanya, hiyo ni kipindi. Hakuna kitu kama consultations inaendelea. Hiyo ni kipindi. Na hiyo kipindi ni kwamba mwenye atatoa pesa mingi ndo direction itaenda hapo. Sawa sawa, usidanganywe. Nikiendelea nataka niseme hivi. Nikiendelea nataka niseme hivi. Kuna mheshimiwa hapa amesema watu wa Baringo wametuma information to the president that respect yourself, you are senior member. So what I'm saying is, kuna watu wamekuja wamesema watu wa Baringo wamekataa Ruto. Na nataka niwaambie hivi. Saa zingine muache propaganda. Me on weekend, this weekend on Saturday, I was in a gathering in Baringo where the president was. And the people of Baringo are very happy with William Samoei Ruto. Because one, people of Baringo, one, they have been fighting with banditry. Watu wamekuwa wakiuawa huko Baringo na bandits. Na as we speak, hiyo banditry imetulia, watu wanakaa kwa amani. Sawa sawa. So people of Baringo are appreciating this government. Number two, people of Baringo are so happy that vile president alikuwa huko.
Unapoteza muda mwingi.
Vile
Oscar, Oscar, Oscar. Oscar, tafadhali. Wewe ni senior member, unajua sheria za bunge. It's allowed lakini I'll give you time.
I'm talking what I know. So as we speak, more than 15 schools which had been closed because of banditry in Baringo, now they are operating. So na kitu ingine, president alikuwa Baringo na watu walifurahi kwamba president huko alitenga mabarabara na watu wakafurahi. President huko for the first time akasema university itakuwa Baringo na watu wakafurahi. Sasa tukiendelea, mwache propaganda, watu wa Baringo wako na William Ruto na wako imara. Nikiendelea nataka niseme hivi, tukiona wale watu wenye wako na kelele mingi Kenya ni wale watu wameshiba. Because what we are saying is, Some counties wenye wanapitia there is a lot of disaster there, like Baringo, like Northeastern, like Mombasa, wao wako sawa na hii serikali. Na mbona watu wameshiba hapa hivi ndo wako na kelele mingi? Nikiendelea nasema hivi, watu wenye wanalia sana kwa hii serikali ni wale wenye walitupea hii serikali. So what we are saying is there is a proverb that says, "Kiri kiri cat cat." Even if something is bad, even if something is bad, it is yours. It is yours. So si tunasema hivi.
Member. Order, order, member. Why are you struggling to embarrass yourself?
Si tunasema hivi. We are seeing some people, we are seeing some people, we are seeing some people wenye walitupea hii serikali wanatuambia Ruto is a liar. How did a liar convince you? Mnatuambia Ruto ni mwizi. How did a thief convince you to vote for him? Sasa nawaambia hivi, nyinyi ndio mlitupea Ruto na mkituambia Ruto ni mwizi, kumaanisha hata wewe ni mwizi. Mbona mwizi alikuconvince? Namalizia nikisema hivi, kwa sababu Ruto kwa hii serikali yake tumeona amepeana bonus tena, tunasema 10 bila break, na ikiwezekana, kwa sababu Ruto anapeana bonus, after hiyo 10 pia apewe bonus. Mungu awabariki.
Thank you.
As the people from the mountain, we are not tribal as that perception many people have. Why? We don't follow leaders. We tell leaders the direction we want for them to follow us. Yesterday there was an event at Machakos. Tumejiita mkutano nyuma ya hema, tumeambia kiongozi wetu hiyo maneno ya kusema Gema kuchukua viti hatukukutuma. Tafadhali ukisema vitu kama hizo unakuja unatuuliza sisi kama watu ya mlima, si kusema lazima utuelekeze mahali unataka. Nataka kuwaeleza hivi Wakenya, hata ile pesa ilipeanwa jana kwa kanisa ilipewa kwa Pastor Mkikuyu, ni kweli, lakini tunasema watu hawezi kuwa wakiteseka kwa hospitali, wengine wanasomea kwa mawe, wengine hawana darasa, na pastor ati kwa sababu ni wa community yetu achukue pesa ya wizi. Hiyo maneno tunasema tumekataa. Wananchi wa Kenya hatuna shida na Ruto yeye mwenyewe, tuko na shida na bad governance. In fact, Ruto mwenyewe ndiye anasimamia bad governance. Sectors zimefail. Watu wa Nyanza mnanifurahisha, ninawapenda sana, mnasemaga mumesoma, lakini ikifika kwa siasa, kwa nini mna delegate responsibility ya kufikiria kwa mtu mwingine? Kwa sababu Wakenya wote wanaumia. Why should you praise somebody waiting for him to give you direction? I can give you the direction in advance. Baba atasupport Ruto hadi 11th hour, alafu asimame. Hakuwezi kuwa na uchaguzi Kenya, Raila ako hai na ballot ikuwe haiko na baba. Hiyo sio uchaguzi bana. Hiyo sio uchaguzi bana. Tuambiane ukweli, tuambiane ukweli. Shida ya Kenya, the problem we have in Kenya is bad leadership. All the four important sectors in Kenya have failed. Failed. Health, education, kila kitu yenye unajua inakuguza direct haifanyi kazi. Ni ukweli. What kind of a president are you, William Ruto? Mimi nataka kuangalia hii kamera ndio usikie.
Bro.
Wewe mwenyewe unaenda unasema you are a president of a country, uko na responsibility
Bro, kae chini. Tulieni bro.
ya kuhakikisha Wakenya wanapata services. Wewe unasema ati uko aware SHA haifanyi kazi, tugoje.
Wametumwa kutoka huko Embakasi East.
Tugoje ufanye nini?
Hawafurahii vile tunaendelea.
Tugoje ufanye nini? Tugoje tukufa kufe ndio SHA ifanye kazi ama unataka kusema nini? Finally,
Si mtusaidie.
nikimalizia, Mr. Speaker, nikimalizia, hii siasa yenye tunaelekea hapa ni siasa ambayo nataka Wakenya na waomba kama mtu ya mlima, ya kwamba let us be very cautious.
Tusaidie.
We are likely to repeat the same mistake tulifanya 2022. Wakikuyu tulipigia Ruto kura kwa sababu hatukuwa tunataka uhuru. Hiyo machungu ndio hii tunakulia. Nyinyi na nyinyi watu ya Nyanza na hiyo ujinga mko naye, mnataka kulipisha kisasi. Ni opinion yangu, ukikuja unitukane. Ukikuja unitukane. Sikiza, nyinyi mnataka kupigia Ruto kura kama revenge, tuendelee na hiyo cycle. Basi tuone, tuendelee tu. Nani anaumia? Mimi nikikosa matibabu, hata wewe unakosa. Sawa sawa. Kwa nini tusishikane sisi wote tuseme hivi? You are not the timekeeper.
Proceed, proceed. 1 minute, sawa.
Tushikane sisi wote tuseme hivi. Tuseme hivi.
Tuseme hivi.
Bro,
Tuseme kwamba makosa imetendeka, watu wamevunjika miguu, hatuwezi sema wakae tu hivyo juu wamevunjika miguu tusiwapeleke hospitali.
I'm the chief heckler.
So tuache kurevisit ati kwamba we made a mistake, now we should continue with the mistake.
Dunia.
Hiyo sio direction. Mtoto wako akianguka mtihani, umwambiangi asisome ndio aanguke tena. Nikimalizia,
Sawa.
point yangu ya mwisho ni moja. Life support machine ya William Ruto saa hii ni baba. Mimi naomba tu baba, hiyo announcement mnataka afanye ikuwe tu in favor of William Ruto. Juu baba akiswitch off tu hivi life support machine, William Ruto, Gen Z tunakuja, tunakuja.
2 minutes.
Yeah.